Hatimaye ni katika episodi ya 11. Season ya pili ya picha yetu safi kabisa inakwenda kwa jina la The Great Shaolin kutoka moja kwa moja ndani ya Universal Studio pale Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sauti ya The Big Machine by DJ Tenek kukaribisha katika season ya pili episodi ya 11 ya kitu safi wanakiita The Great Shaolin. Kama kawa kama dawa, tukiwa tunazidi kusonga mbele. Kumbuka picha hii pia utaipata moja kwa moja kwa mkali wanamuita Super Commander akiwa anapatikana moja kwa moja pale Jang'ombe Gengeni. Hatimaye unaipata picha hii. Pia kwa mkali wanamuita Abeli akiwa anapatikana moja kwa moja ndani ya Kunduchi pale maeneo ya Jiwe Gumu mji mpya. Abeli akiwa anawakilisha pamoja na ile Eden Media Production, akiwa anafanya shughuli zake za music, akiwa anafanya kurekodi gospel pia, akiwa anachukua video katika shughuli mbalimbali ikiwemo masherehe, maharusi pamoja na video zinginezo pia. Anaitwa Abeli akiwa anapatikana pande za Kunduchi. Fika pale kwa kujipatia huduma safi kabisa inaendana na wewe. Ni habari ya Universal Studio na The Big Machine by DJ kama kawaida. Hapa ni episodi ya 11. 0675 024893, lakini pia 0757239599 unakuwa unanipata hewani. Mimi ni The Big Machine by DJ sambamba na ma DJs wangu wakali, tunaendelea kunguruma namna hii. Basi tusiende mbali sana, bali twende katika episode ya 11 hii hapa, tukiwa tunazidi kusonga mbele namna hii. Katika episode ya 11 tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika episode ya 10, baada ya tatizo kubwa kuweza kutokea katika falme ya mfalme, baada tu ya kumkamata adui yake mkubwa ambako alikuwa akifahamika kama Yang Shu, ambako alimuhifadhi kule magereza. Lakini pia kama unakumbuka, Yang Shu baada ya kuhifadhiwa magereza, kuna mtu ambako alikwenda akatoa msaada mkubwa sana na aliua vijana wengi sana wa mfalme, kitu ambacho kilimkera sana mfalme. Hii ikaonekana kuwa ni uzembe mkubwa ambako ulikuwa umeweza kufanywa na kamati ya ulinzi akiwemo General Gao pamoja na mkali ambako wanamuita Kamanda Sezong. Na baadaye Kamanda Sezong alikwenda akapewa adhabu kali sana na mfalme ya kutenguliwa vidole vyake viwili vya mkono wa kulia.
三又去了吴，追与真真他们去了。终有一天，
Kwa lile tukio ambako lilikuwa limeweza kutokea, mfalme alimfanya General Gao akawa ni muoga sana tu, akiwa ameogopa sana.
他切
Hivyo alimfuata mfalme leo kwa ajili ya kuja kumuomba radhi kwa yale ambako alikuwa ameweza kutokea. Lakini sasa mfalme anamueleza na ambaye hayo yote yanayofanyika, lakini nataka niseme kwamba falme yangu haitoweza kuanguka, nitaendelea kubaki kuwa mfalme.
无惧。
Lakini aliahidi pia kama atamfahamu adui ambako alikuwa ameweza kuvamia na kumuokoa adui yake, huyo pia ni adui mbaya sana kwa upande wake, haezi kumwacha hai, atamuua. Na huyo sisi tunafahamu kuwa ni mtaalamu anamuita Kamanda Sezong, na hii ni siri ambako pia General Gao anaifahamu. Sasa tunatoka huko tunakuja upande wa pili. Askari wawili walimchukua binti ambako wanamuita Chencheng, wakamleta moja kwa moja mpaka sehemu ambako binti alikuwa anahitaji kuja. Huku ilikuwa ni nyumbani kwa bibi yake Chencheng.
郡主，此地就是无名庵了。
Nafikiri sasa tumekufikisha salama.
谢谢蒋大哥，今日遁入空门，
Mimi sina mengi ya kusema zaidi ni kwamba niwashukuru kwa msaada wenu mkubwa wa kunisindikiza mpaka hapa nilipokuwa nimeweza kufika.
相见。
王爷在世时对我等恩重如山，
Sisi hatutaweza kuendelea kukaa tena hapa, itabidi tufanye utaratibu wa kurudi katika falme. Hivyo tukutakie maisha mema nyumbani kwa bibi yako.
谢谢。
Binti anasema sawa, nyinyi nendeni tu, mimi hapa ni nyumbani kwetu kwa bibi yangu, maisha yatakuwa salama.
那我先进去。
Hivyo binti baada tu ya hawa askari kuweza kuwashukuru, naye pia aliwashukuru bibi Chinching, akiamini wazi kabisa kwamba hapa ni nyumbani kwa bibi yake, hivyo maisha yatakuwa sawa tu hapo anapokuja kuingia. Aliingia nyumbani, lakini mazingira ya nyumbani yanaonekana kuwa yamepoa sana, kumepoza mno. Lakini binti alizidi kuingia ndani moja kwa moja akiamini wazi kabisa kwamba bibi yake atakuwepo. Aligonga mlango, binti wanamuita Ching Ching. Baada ya kuona ukimya umekithiri sana, bibie aliamua kufanya utaratibu wa kugonga mlango na kufungua mlango kwa ajili ya kuingia ndani kabisa alipokuwa bibi yake.
的是他。
Alimkuta bibi akiwa amekaa hapa, lakini sisi tunaoneshwa wazi kabisa kwamba bibi kuna vitu ambako ametegeshewa, kuna fimbo ametegeshewa hapo zilizomfanya amekaa. Pembeni alikuwepo Yanguza yule muuaji. Bibi Ching Ching anagundua kwamba bibi yake si mzima, alishauawa. Aliita bibi, bibi. Yanguza pembeni alikuwa anacheka. Yanguza anapokuwa anafanya mauaji, huwa kabla ya kufanya mauaji anatengeneza karatasi iliyofanana na mtu, yani katuni la mtu, na baadaye anapomaliza tu kufanya mauaji, ile karatasi au ile katuni au ile picha anaikata kichwa namna hii, na baadaye anatupa namna hii. Zilikuwa ni mbili. Kumbuka alimuua binti pamoja pia na bibi. Sasa alikuwa ni bibi yake na binti wanamuita Ching Ching. Vilio, simanzi na majozi viliweza kukithiri katika mji ambako ameuawa bibi yake na binti wanamuita Ching Ching, pamoja na ndugu yake pia na binti ambako wanamuita Ching Ching. Wote wawili kwa mara moja waliweza kuuawa. Wakati huo ilipokuwa ni majira ya usiku, mji mzima walikuwa hawakulala usiku huo. Walikuwa wakifanya maombolezo ya msiba mzito ambako ulikuwa umeweza kutokea katika mji wao. Hivyo basi usiku, kwa mila na desturi za Wachina, inaonekana wazi kila mmoja alikuwa ametoka nje, amechoma mshumaa, anachoma makaratasi fulani kama ibada maalum ya kuwaombea watu ambako waliweza kupoteza maisha katika kipindi hicho. Hii wanasema ni maombolezo. Inamaanisha kwamba msiba huu ulikuwa umeweza kuwagusa watu wengi. Lakini katika mkokoteni mmoja wa farasi alionekana mtaalamu ambako wanamuita Wenzang. Wenzang ni yule mtoto wa mfalme ambako alikuwa ameweza kutoroka moja kwa moja katika tempo la Kishaolin. Lakini usiku huo askari pia walikuwa wakipita huku na kule wakijaribu kuangalia usalama wa kutosha upo katika mji ambako watu walikuwa wakifanya maombolezo usiku, wakilia, wakihuzunika sana baada ya msiba mzito kuweza kumkuta bibie ambako wanamuita Ching Ching. Na kama unakumbuka binti Ching Ching, mzazi wake pia ambako alikuwa anamuita mzee Loyang alishauawa. Sasa leo mtaalam Wenzang anarudi moja kwa moja nyumbani kwao. Alipofika tu nyumbani, kwanza mlango wa mbele ulionekana pia kuna karatasi ambako zimepigwa X hapo mlangoni. Maana yake kumbuka, mauaji makubwa pia yaliweza kufanywa kwa familia yake, na baadaye hii nyumba ilionekana kuwa hakuna mtu mwingine wa kuishi. Familia ilisambaratika, wengine waliuawa. Mmoja yeye ndo yeye ambako alisaidiwa na Washaolin akapelekwa kule katika kile chuo kwa ajili ya kwenda kusaidiwa. Sasa leo ndo anarudi moja kwa moja upande wa pili nyumbani. Ibidi afanye utaratibu wa kuchana ile makaratasi. Hata mlango wa nyuma pia ambako anautumia kuingilia hivi sasa ulikuwa umepigwa X namna hii, makaratasi ya askari wa mfalme kwamba hairuhusiwi mtu yote kuweza kuingia hapo tena katika hiyo nyumba kwa ajili ya kuishi. Lakini Hanzang sasa anakwenda kuingia namna hii. Alipoweza tu kuingia kwanza nyumbani, maskini ya Mungu, kumepoa mno, kwa maana kwamba ni muda mrefu sana hakuna mtu hata mmoja ambako anaishi hapa. Familia yote iliweza kuuawa na mfalme ambako aliingia madarakani kibabe au kikatili namna hiyo. Anapotizama kumbukumbu zake zinarudi nyuma, anakumbuka kipindi ambapo baba yake alipokuwa ni hai, mama pamoja na ndugu zake, lakini sasa hawapo tena katika hii dunia. Kitu hichi kilimfanya mtaalam Wenzang akaanza kudondosha machozi, maskini ya Mungu. Hapa ndo mahali ambapo hata mimi The Big Machine by DJ nakwambia, ukiona mtu mzima analia, anatoka machozi, ujue kuna jambo ambako limemkuta. Tena jambo lenyewe sio la kitoto, ni kubwa. Mfano mtaalamu Wenzang ambako wazazi wake tayari kwa sasa hawapo tena katika hii dunia, waliweza kuuawa. Nyumba imepoa sana, yale mazoea ambako alikuwa ameweza kuzoea kipindi cha zamani hakuna tena. Hana watu wa kufurahi naye, watu wa karibu wamemtoka namna hii. Tena si tu kwa mapenzi ya Mungu, bali kwa kuuawa na watu ambako wana roho za kinyama.
活下
Aliingia katika chumba kimoja ambako baba yake alikuwa anapenda kukitumia kwa ajili ya kufanya uandishi, na hapo ndiko anajaribu kukumbuka baba yake wakati ule ambapo alipokuwa akijaribu kufanya uandishi wa kuandika baadhi ya vitabu. Baba alikuwa pia ni mwandishi wa vitabu. Kwa hiyo Anakumbuka, lakini leo baba hayupo tena, maskini ya Mungu. Kasha tangulizwa mbele za haki, sio katangulia, katangulizwa, maana aliuawa kikatili. Wenzang machozi yaliendelea kumtoka, lakini basi akiwa hapa aliona kundi la watu ambako walikuwa wanaendelea kupita pita huku na kule, wakijaribu kufanya maombolezo zaidi ya matatizo ambako yanazidi kutokea katika mji wao. Baada ya muda, alipotupa macho mbele, aliona kuna mtu kwa mbali kabisa. Aliona kuna mtu yule kule. Alishangaa, alitaka kujua huyu ni nani. Mtu mwenyewe anaonekana sasa anaruka ukuta tayari kufanya utaratibu wa kuzama ndani. Huyu si mwingine, alikuwa ni mtaalamu ambako anamuita Yang Shu, lakini yeye bado hajamjua kuwa huyu ni nani. Yang Shu baada tu ya kusaidiwa na mtaalamu Kamanda Sezong, sasa anakuja moja kwa moja upande wa pili. Huku ni nyumbani, hii ndo nyumba yao. Hani Wenzang pamoja na Yang Shu ni mtu na ndugu yake. Sasa anakwenda kuingia namna hii. Baada tu ya kuzama ndani, ikabidi mtaalamu naye afate Wenzang kwa ajili ya kwenda kujua huyu ni nani. Bado hajamjua. Sasa anataka kwenda kujua huyu ni nani. Sasa baada ya Yang Shu kwenda kuingia ndani, alikwenda akachukua chimbio. Hili linaitwa chimbio. Alikuja moja kwa moja katika eneo moja na kujaribu kupakagua vizuri. Inaonyesha wazi kabisa kuna baadhi ya vitu ambako alikuwa ameweza kuvificha hapa. Sasa anataka kufukua kwa ajili ya kuvichukua. Alianza kuchimba namna hii. Wakati alipokuwa akiendelea kufanya uchimbaji huu, Wenzang alisogea karibu.
二哥，
Alimuita kaka. Alishtuka. Alipokuja kutupa macho pembeni, hakuamini macho yake.
文道，
Wenzang. Ha. Wenzang! Asi alikwenda akamkumbatia ndugu yake. Kwanza alikuwa anajua kabisa kwamba alishakufa, lakini sasa ni hai. Asi alilia kwa uchungu sana. Wenzang! Maskini ya Mungu. Haamini eti. Anamwangalia mara mbili mbili. Wenzang, ni wewe? I say, si mchezo hata kidogo. Ni Wenzang, huwezi amini mambo haya.
我不难过，
Baada tu
他还活着。
ya muda kuweza kukutana, ilibidi wafanye utaratibu wa kuketi pembeni ili kila mmoja amwadisie mwenzake maasibu makubwa ambako alikuwa ameweza kumkuta. Maana baada tu ya mzee kuweza kuuawa, waligawanyika, walisambaratika, kila mmoja alikuwa na kivyake. Lakini hatua ya mwisho kabisa tunakumbuka kwamba Yang Shu ndio alishuhudia kwa macho yake Wenzang akipigwa mshale wa kifuani na Kamanda Sezong, akaanguka huko chini kabisa makorongoni. Kwa hali aminiki kabisa kwamba mtaalamu alikufa, lakini sisi ndo tunakumbuka kwamba mtaalamu alisaidiwa na master kutoka Shaolin Temple, kapelekwa akapatiwa matibabu na sasa ni hai.
陈文道，
Sasa naambia nimekuja mimi, nataka tushirikiane kwa ajili ya kulipiza kisasi.
知道吗？
Yang Shu anamwambia hautaweza, hatutaweza kulipiza kisasi, maana mfalme jeshi lake ni kubwa mno.
他们还算是人吗？
Anaambia hata kama
他们是畜生。
nimetoroka mimi kule katika kile chuo, nimetoroka Shaolin mimi kwa ajili ya kuja kulipiza kisasi, si kwa ajili ya kitu kingine. Yang Shu anafahamu moto wa kule kwa mfalme ni mnene kiasi gani, na anajua kabisa kwamba ndugu yake hana uwezo katika masuala ya kupambana, lakini anataka kwenda kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi. Atawezaje kulipiza kisasi wakati uwezo hana? Sasa anamwambia uwezekani, utakwenda kufa.
能在草间。
Uwezo wa wewe kulipiza kisasi bado haupo, hauna.
状书我已经起好了，
Lazima tukajifunze kwanza ili tupate uwezo kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi.
京城我们就告钱，在哪儿？
Mimi nimetoka huko tena kwa kusaidiwa na mtu ambako sijamjua mpaka sasa hivi kuwa ni nani.
我们一定要告到他。
Alikuja mtu ambako alikuwa amevalia maski nyeusi usoni, akawa ameweza kunisaidia nilipokuwa nimeswekwa magereza na jeshi la mfalme na mfalme mwenyewe. Wenzang alisimama
醒醒，二哥，
akamwambia Yang Shu, sikia, lazima tukalipize kisasi. Sasa niambie, uko sambamba na mimi kwa ajili ya kwenda kulipiza kisasi au la? Mimi nipate kufahamu.
Alimkamata kwa nguvu.
文道，
Wenzangu,
我们一定会有办法。
sitakubali.
总之不能是
Sitakubali ukaondoka kwenda kulipiza kisasi mwenyewe. Kwenda kupambana na mfalme pamoja na jeshi lake, utakwenda kufa ndugu yangu. Alikuwa akimsina kumkataza kwamba asisubutu kuondoka na kwenda, maana hana uwezo wa kupambana, lakini anataka kwenda kujipiza kisasi. Maana yake ni kwamba atakwenda kufa huko anapokwenda, maana jeshi la mfalme ni kubwa. Sasa Yang Shu anakumbuka moto ambako alikutana nayo kule. Yaani tena ni kwa bahati sana amepata msaada kutoka kwa Kamanda Sezong pasipo kumjua kwamba ni Kamanda Sezong. Ndio mtu ambako alikuwa ameweza kumsaidia. Leo unafikiri ni rahisi kumkubalia wenzangu ndugu yake kwa ajili ya kwenda kupambana na jeshi la mfalme? Ni ngumu sana. Alikuwa akimkataza, anamwambia huwezi, utakwenda kufa tu na mimi sihitaji kukupoteza. Ana uchungu sana mtaalamu wenzangu.
文道，
Wenzangu, Wenzangu anaondoka.
不能去。
Usiende tafadhali. Mara pale pale akamziba mdomo. Huko nje inasikika askari wakipita. Askari wa mfalme wanapita. Bidi amzibe mdomo isije kasikika sauti zao. Na baadaye askari wakaingia tena kwa ajili ya kuwakamata, maana ni wanted, wanatafutwa. Walipojaribu kuchungulia, kweli inaonekana askari wanapita hapo. Tena kuna mzee mmoja amekamatwa, maskini ya Mungu. Analia, analalamika kinyama, mnanionea, msiniue tafadhali. Maskini ya Mungu. Mfalme ambako ni katili kwa sasa, ambaye yuko madarakani, ni mwonevu mno. Anaonea, ananyanyasa watu, anaua watu pasina kuwa na hatia, yeye pamoja na jeshi lake. Hichi kitu leo tena alipokishuhudia mtaalam alilia kwa uchungu sana. Yang Shu alilia mno. Maskini ya Mungu.
理想，他们用命在世间。
Wenzangu anambia Yang Sha, tutakubali kuteswa namna hii mpaka lini? Mpaka lini tutakubali kuteseka namna hii na kunyanyasika? Si sisi tu, hata wananchi sasa wanapata tabu sana, wanateseka mno. Lini tutapata ukombozi wetu? Lini tutapata uhuru wetu? Sasa sikia, ndo maana mimi nimekuambia kwamba lazima tukamue mfalme kwa kulipiza kisasi pia, lakini pia tutakuwa tumesaidia jamii nzima inayotuzunguka kutokana na manyanyaso na mateso ambako wanapata kutoka kwa mfalme huyu ambako ni katili. Lazima tukalipize. Sasa tunachana na huko, tunakuja upande wa pili. Leo anaonekana mtaalam ambako ni Kamanda Sezong akiwa na farasi, alikuja moja kwa moja paka upande wa pili. Alipofika hapa kwanza akavuta upanga namna hii. Sasa anakwenda wapi mtaalam? Anafika tu anakutana na askari wawili. Naambia nifuateni. Askari inabidi kufanya utaratibu wa kumfuata mtaalam. Wanakwenda kumfuata namna hii. Kumbuka huku ndiko sehemu ambapo aliletwa binti ambako wanamuita Ching Ching, na ndiko sehemu ambako mtaalam baada ya kupata ile taarifa alikuja huku. Sasa kwa nini anawahi? Anafika tu namna hii baba. Hey. Alimkuta binti yule pale, maskini ya Mungu, bibi ya Ching Ching. Hawa askari walipogeuza mgongo hawakujua kwamba Ching Ching ni kipi kilimkuta huku ndani. Jamaa alisikitika sana. Alijua, mwambia Ching Ching, kashachelewa maskini ya Mungu. Bibi wa binti Ching Ching pamoja na ndugu yake walishauawa hapa. Binti alipiga kelele sana tu, alipiga kelele mno. Bibie alipiga kelele, alikimbia akavuta upanga. Sasa alimkosa mtaalam, mama yangu. Hey, kumekucha. I say ni balaa. Taka kumkata mtaalam, lakini mwanaume ni mtaalamu alafu ni mwepesi sana. Kwanza ana ujuzi mkubwa sana katika masuala ya kupambana. Alikuwa anakataa panga za binti namna hii. Ilipita na nywele hiyo baba. Ni si mchezo. Wewe. Anataka kuangukia mishumaa namna hii, mtaalamu akawai akamzuia. Wewe. Alimrudisha binti pembeni. Ni mchumba tu, ni mwanamke, uwezo wa kupambana bado ni mdogo sana kupambana na mwanaume. Na isitoshe pia ana mafunzo yoyote ambako amejifunza kutumia upanga. Huyu ni Kamanda Sezong. Ni ngumu sana kuweza kupambana naye. I say. Alikamata upanga anataka kujichinja. Mwanaume aliwahi, alizuia.
我请你相信我。
Huwezi kujiua.
你杀了我最后一个，
Anaambia niache nife, nakwambia
你满意了？
niache nife,
你别以为你逼得我出
sina tegemezi tena katika maisha yangu, maana familia yangu yote imeshateketea. Sasa nataka kujiua. Kamata kidole cha mtaalam bwana Kamanda Sezong ambako kimekamata panga inamzuia yeye asipeleke shingoni kwa ajili ya kujiua. Lakini kumbuka vidole vya mtaalam vilikuwa vimeshavunjwa, kwa hiyo hapo alipo na maumivu makali sana. Binti amekamata na minya mtaalam kwenye vile vile vidole ambako ni vibovu, lakini mwanaume kwa kuwa anampenda binti na anamjali na anamthamini sana, alikubali kuvumilia maumivu, lakini asishuhudie binti akifa mbele ya macho yake. Kamanda Sezong, eba na we, si mchezo. Ho ho, alijikaza namna hiyo. Wanafikiri nini ambako kitatokea? Hapa ni episode ya 11 ya mashine safi wanaita The Great Shaolin kutoka ndani ya Universal Studio Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Mimi ni The Big Machine by DJ kupitia 0675024893 unanipata hewani, lakini pia 0757 23 9599. Usisite kuwasiliana na mimi kwa kutaka kujua baadhi ya picha nyingi kali ambako tunaendelea kuzidondosha kutoka ndani ya Universal Studio. Nikwambie kwamba hebu tukutane katika episode ya 12. Hii hapa haiko mbali sana. Twende kazi.